TUTAIPAPASA Uganda, tujue alipo mtu wetu. Sehemu ya pili. Mwandishi wa simulizi hii ni Ahmed Ramadhani Selemani, maarufu kama Jiriwa. Tunapatikana Instagram kama Simulizi Club, YouTube pamoja na Facebook, kote tunatumia Simulizi Club. Upitapo YouTube usisahau kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare. Sauti inayopenya katika masikio yako ni ya Fadhili Kirundwa. Simulizi Club tunapatikana WhatsApp kwa namba ya simu 0743 21 75 23. Sasa tuendelee tulipoishia na sehemu ya kwanza. Jioni ya siku ya Alhamisi majira saa 12:05 magharibi, mwanangu alipokea simu kutoka kwangu. Halo, nani? Aliuliza. Tazama chaneli ya EATV muda huu, sauti yangu ilimwambia. Hakunijua na sikuwa nimepanga kujitambulisha mapema. Kuna nini? We ni nani? Swali la kunisaili lilinijia. Umeshawasha runinga tayari? Nilikazia nikampuuza. Yes, good, nilimjibu kisha nikakata simu. Nikajua atakuwa kwenye mshangao, lakini atatazama kile nilichokusudia akitazame kwa muda wakati husika. Nami nilikuwa nikiendelea kutazama hiyo habari niliyotaka mwanangu aione hadi ilipotamatika. Simu yake tena ikaita na mpigaji nikiwa mimi. Nilijituliza kwanza nikisikiliza angeanza kuzungumza nini. Ulitaka nizione vurugu zilizotokea chuo kikuu cha Makerere? Aliuliza akiwa ni mwenye ghadhabu kubwa na tashawishi alizolazimisha kuzificha. Sio lengo mwanangu. Nilijua angekumbwa na mshangao pia nilipomuita mwanangu na si jina lake, maana alikuwa na hakika kabisa nilimfahamu. Lengo lako nini hasa? Uione kazi itakayokupeleka nchini Uganda, nilimwambia nikiendelea kwa mtulivu, tena utulivu ambao ulimchanganya hata yeye. Atakiwa kwenda Uganda? Kazi? Yaani ile ni kazi itakayonipeleka mimi huko? We ni mtu usiyekufahamu. Nikafanya kazi ya kusuluhisha ugomvi wa wanafunzi wa vyuo vikuu katika chuo cha Makerere. Swali likawa, kwani umeshajua wanafunzi wenyewe waliosababisha vurugu? Naam, wanafunzi wanachukua shahada ya udaktari, sijui pamoja na sheria. Okay, hapa ndipo kazi yako itakapokuwa, nilimwambia, kisha nikamzuia kuongea neno jingine kwa kumwambia tukutane kitengoni, hasa kilipo chumba cha siri cha mikutano ya muhimu. Nilikata simu nikiwa na hakika amenielewa. Nilijua vizuri ufahamu wake, hivyo sikuwa na wasiwasi. Nilikuwa tayari niko ndani ya hicho chumba nikiwa nimeingia kwa njia nizijuazo mimi mwenyewe. Sikuwa wazi, hivyo hata kama angeingia isingekuwa rahisi kuniona. Hakuchelewa, ni muda mfupi tu mwanangu akawa amefika ndani ya hicho chumba. Mimi nilimwambia, lakini yeye hakuweza kuniona. Alibakia akishangaa huku akishika simu yake mithili atakayepiga na akiwa na usubirifu wa kupokea simu toka kwa mtu aliyedhania ndiye. Nilimvizia, ilikuwa lazima nimvizie, kwani kama nisingefanya hivyo isingelikuwa kazi rahisi kumdhibiti. Nilimpiga pigo moja la kitaalam sana shingoni mwake, akapotelewa na fahamu zake. Waliingia vijana wawili, baada ya kutoa ishara fulani walimbeba na kumpeleka kwenye chumba cha kitabibu ndani ya hilo jengo lenye ofisi zetu za usalama. Baada ya muda niliotegemea angeamka kutoka usingizini akijikuta amelala kwenye kitanda nyumbani kwake, wakati huu nikiwa na uwezo mkubwa kuzungumza naye bila kuweka kifaa chochote cha mawasiliano. Yalikuwa ni mawasiliano namna gani? Yaani kila ambacho angekifanya mimi nilikuwa namuona kupitia kompyuta zangu kwenye chumba changu cha ndani ya jengo la usalama lililojificha huko jijini Arusha. Sikuwa namuona kama mtu halisi, bali nilimuona kama kivuli, na kuna wakati nilikuwa nikiona doti doti kubwa la rangi nyekundu. Hivyo ndivyo nilivyokuwa nikimuona, lakini pia kila alichokuwa akizungumza na alichokuwa akizungumza na mtu yeyote ambaye yuko karibu yake na simuni mwake nilikuwa nikisikia. Licha haya yote, hata akiwa anaongea na mtu ambaye yuko mbele yake, mtu huyo nilikuwa na uwezo wa kumuona kwa umbo lake halisi kuliko yeye mwenyewe ninavyoweza kumuona.
Ilikuwa ni GPS maalum. Hii ni kwa ajili ya kuzifuatilia nyendo zake hatua kwa hatua, ila yeye hakuwa akinisikia wala kuniona. Hii ilikuwa ni hatua kubwa ya kuwa karibu naye ambaye nilifanikiwa kuifanya. Hivyo hata kama ingetokea nikashindwa kumwona kutokana na sababu zozote za kimtandao, lakini uwezo wa kumsikia ulikuwa mkubwa mno. Kamera ndogo sana yenye nguvu niliyoipandikiza kitaalamu mwilini mwake ndiyo ilikuwa ikiniwezesha kuona kila kilichopo mbele yake kwa umbali wa mita 50. Mbali na haya yote, kubwa zaidi ambalo nilifanikiwa ni kuweza kuyafuatilia hata mawazo yake kupitia kompyuta yangu kubwa. Yeye hakujua chochote. Hakujua kama mwilini mwake amepandikizwa mitambo mikubwa, si kwa umbo bali kwa uwezo wa kuweza kusoma mawazo ya mtu na kuyasafirisha kwa njia ya sauti, nami nikasikia pia kuweza kumwona yeye mwenyewe hata kama si kwa ubora zaidi. Hii ni hatua kubwa imepigwa kutoka kwa shirika la kijasusi la nchini Marekani, Central Intelligence Agency CIA. Kifaa hiki baada ya kubuniwa na shirika hilo wakishirikiana na chuo kikuu cha sayansi cha California na kufanikiwa kufanya majaribio kwa kupandikiza mwilini mwa baadhi ya majasusi kwa lengo la kufanya kazi za siri za kijasusi, hata kufanikiwa kuwapa matokeo mazuri. Sasa kifaa au mitambo ile kiliendelezwa na kufanya marekebisho makubwa ili kuja kwa msaada mkubwa kwa kazi za kijasusi duniani. Kifaa au mtambo huu ulikubalika na kupokelewa na shirika hilo kwa mikono miwili baada ya kuona kuwa kilikuwa ni kifaa kizuri kwa ajili ya kufanya upelelezi ama ujasusi kwa kumpandikiza jasusi wao yeyote yule ambaye wangependa jasusi huyo kwenda kufanya kazi nje ya nchi ya Marekani. Kilisaidia kuweza kupata kila ambacho jasusi huyo angefanya au angezungumza kwa njia yoyote ile, lakini pia urahisi wa kutenda msaada pindi watakaposhuhudia jasusi wao kuingia mikononi mwa maadui zao kama tu ingewalazimu kufanya hivyo. Kwa ushirikiano mkubwa nilionao kutoka kwa afisa mkubwa mmoja wa CIA, niliweza kupata mtambo huo kwa kutengenezewa kwa siri kubwa nje ya oda za Marekani. Lakini pia mwanangu mmoja mtaalamu wa kusoma na kubuni mitambo mbalimbali, Charles, nilifanikiwa kumpenyezea kwa siri hadi ndani ya nchi hiyo kwa ajili ya kwenda kusomea namna ya kutumia mtandao huo. Alikurupuka tokea kitandani akabakia akishangaa huku na kule asijue nini kilimtokea. Alipoitazama saa yake ya mezani ilikuwa tayari ni saa 3:15 usiku. Akilini mwake akiamini alikuwa kwenye ndoto nzito ilimkutanisha na mtu asiyemjua katika mawasiliano. Alihisi hivyo kwamba alikuwa akiwasiliana na mtu kupitia simu yake. Alinyanyuka akifuata simu yake baada ya kuwasha taa iliyopo pembeni mwa kitanda chake. Alipoiona haraka akaifungua ili aweze kujihakikishia kama kweli aliwasiliana na mtu ama la. Hakuwahi kufanya hivyo. Simu ikaita. Alipotazama kioni hakumjua mpigaji, lakini namba alikumbuka kuwa ndiyo iliyoweza kumpigia wakati fulani ikimtaka afanye jambo fulani asilolielewa. Hata jambo hilo alipolikumbuka akili yake ilikataa kabisa kukubaliana na jambo hilo. Alipokea karibu kabla haijakatika. Ilikuwa ni simu kutoka kwangu. Unatakiwa elekea nchini Uganda. Sijui utakwenda kwa njia gani, lakini safari hiyo ni ya haraka zaidi na isiyohitaji mzaa, nilimwambia. Nilimwona akiwa kwenye mashaka makubwa na sauti yangu, na hata hivyo hakuacha kuuliza. Unataka nifanye nini sasa kupitia zile vurugu za mgomo zilizoanzishwa na wanachuo chuo cha Makerere? Hizo vurugu hazituhusu mwanangu, ila kinachotuhusu ni kile kilichotokea ndani ya zile vurugu. Nini kilitokea? Aliuliza akiweka utulivu mno. Nilitulia kidogo nikivuta kimya, huku nikijua nimemweka katika shauku kubwa ya kutaka kujua sababu ya safari yake. Kwenye begi lako la safari utakalokabidhiwa na mtu wangu pindi ukitoka hapo kwako, nilimwambia. Nilimwona akinyanyuka na kukitazama chumba chake, utadhani labda ni kwa mara ya kwanza nakiingia. Humo kuna kila kitu kitakachokufaa kwa ajili ya safari. Kuna pasi za kusafiria, lakini pia vitambulisho viwili vitakavyokusaidia katika harakati zako. Kitambulisho cha kwanza kitakutambulisha kama raia wa Kenya mwenye taaluma ya udaktari, kikiwa na jina la Abubakar Onyango. Na kitambulisho cha pili kitakutambulisha kama mfanyabiashara unayetokea Tanzania, kilichobeba jina la Abdul Karim Kitabu. Mbali na hivyo pia kuna kadi moja, Visa kadi, ambayo itakuwa msaada mkubwa kwako kuweza kutoa pesa kwenye benki yote nchini humo. Kwa nini unataka niingie Uganda mapema? Sababu ni kwamba sitaki tu tumeachwa mbali muda mrefu na maadui zetu. Maadui zetu? Alishtuka mwanangu akiwa makini mno, mkono wake ukiwa kwenye simu ukitulizana sikioni vizuri. Ndiyo mwanangu, ninaposema maadui zetu namaanisha wale waliohusika kwenye zile vurugu hewa. Vurugu zile zilizotokea chuoni ambazo zinaaminika kusababishwa na wanachuo wa shahada ya utabibu na sheria hazikuwa bure. Ndani ya zile vurugu kumetokea utekaji mbaya sana. Utekaji huo moja kwa moja umetugusa sisi kwa sababu alitekwa ni mtu wetu. Niliweka kichwa kikubwa, nikamwona mwanangu akisimama tokea pale kitandani, akatembea kwa hatua ndogo ndogo hadi alipolifikia dirisha, akatoka bali ya kioo na kusogeza pazia zito, akachungulia nje. Alirudisha pazia baada ya kutana na giza zito lililoshindwa kuondolewa na taa nyingi zilizopandwa ndani ya jiji hilo la Dodoma. Ndugu msomaji, ofisi zetu mpya za siri zilikuwepo pia jijini Dodoma, lakini licha ya ofisi hata nyumba za vijana wetu wa kiusalama zilijengwa huko. Hivyo ilikuwa bahati sana wakati nataka kumwandaa kijana huyu kumkuta akiwa kwenye nafasi nitakayo ndani ya jiji hilo. Nashukuru nilimwandaa kwa wakati, nami nikapata nafasi ya kutimkia Arusha angali yeye bado yu Dodoma, akistaajabu namna ninavyowasiliana naye kwa namna ambayo hakuwa amezoea. Sijakuelewa, alisema, kisha nikamfafanulia. Mtoto wa mkuu wa majeshi Jenerali Thomas Nsamizi ndani ya vurugu hizo ametekwa. Hakuwa peke yake, msichana mmoja pia alipotea kwenye vurugu hizo. Huyu msichana sisi hatuhusu kwa sababu hatutaki kujihusisha na mambo mengine yasiyofaa, hata tukajikuta tumejiingiza kwenye uhasama na ndugu zetu wa Uganda. Tunayemtaka ni huyo mtoto wa jenerali, ingawa taarifa za uhakika ni kwamba mtoto wa jenerali na binti mmoja ambaye bado haijafahamika ni nani binti huyo wametekwa pamoja. Hata hivyo, nilituma watu wetu tuliopandikiza huko waende kufanya uchunguzi. Wamesema vurugu hizo zimehusishwa na kundi moja hatari sana la waasi wa muda mrefu waliojificha huko kwenye misitu mikubwa ya nchini humo. Kundi linaloongozwa na kiongozi wao ambaye ni wa muda mrefu anaitwa Nabii Joseph Kony. Umejiaminisha vipi kuwa kweli mtu huyu ametekwa na kupotea kama unavyosema? Je, kama kutokuonekana kwake hakuhusiani na shutuma hizo? Aliuliza mwanangu. Alikuwa amesimama katikati ya chumba chake. Njoo kwenye ofisi za siri muda huu, nje ya nyumba yako kuna dereva wetu anakusubiri, nilimwambia, kisha nikakata simu. Nilimwona akiwa ni mwenye mfadhaiko, bila shaka hakuamini kama simu yangu ilikuwa na tija. Lakini niliyomtajia ofisi ya siri akajua jambo hili haliko kimasihara. Huyu mtu ni nani? Mbona kama ni mtu anahusika na shughuli zetu? Alijiuliza mwanzoni. Niliendelea kumtazama kupitia kioo kipana cha kompyuta yangu iliyopo ndani ya chumba changu huko jijini Arusha. Sikuacha kuendelea kuyasoma mawazo yake pia. Hakuhitaji muda kujiandaa. Hivi ndivyo mwanangu huyu ninavyomhusudu. Apatapo taarifa muhimu huwa hafanyi mzaha hata kidogo. Alivaa shati lake gumu la kaki lenye mifuko mipana kifuani, kisha akavaa na viatu vizito akavitupia na saa yake ya mkononi, akatoka akiwa anatumbukiza simu yake kwenye moja ya mifuko yake suruali ya jinsi ya rangi ya kibluu iliyokuiva ambayo ilimkaa vizuri mwilini mwake. Alipotoka tu nje ya nyumba yake baada ya kuifunga vizuri, aliona gari ikiwa imewasha taa hafifu huku ikiwa bado inangurumisha injini yake kwa taratibu. Basi aliita mwanangu. Alikuwa akimfahamu huyo dereva kwa kuwa ndiye hasa anayefanya kazi nyingi za ofisini, hususan kuwabeba wakuu wake kwa safari za wazi za kiofisi. Niliweza kuyasikia majibizano ya salamu za hawa watu hawa. Hata kama isingelikuwa mwanangu kuwamo humo, bado ningeendelea kusikia sauti kutokana na hata garini niliweka vifaa vyangu vya kunasa sauti. Aliingia garini na safari ya kuleta ofisini ikaanza. Hakuchukua muda mrefu wakawa wamefika kwenye jengo lililobeba ofisi. Mwanangu akaingia ndani moja kwa moja hadi ilipo ofisi za siri. Huko alimkuta Mwalimu Dao, mkuu wake wa kazi, akiwa amekaa kwenye kiti chake cha ofisi. Walisalimiana na alipotaka kumuuliza kuhusiana na taarifa zangu, nikawa nimewahi kumpigia simu. Ifuate kompyuta nyekundu, iwashe, kisha baada ya kuingiza namba funguzi, ingia kwenye jalada lililoandikwa red dot. Tazama kilichomo, halafu usimuulize chochote mkuu wako, toka nje. Halafu ingia kwenye moja ya magari yaliyopo maegeshoni. Nilimwambia. Haraka akaelekea kwenye upande huo ilipo hiyo kompyuta. Aliwasha, akaifungua na kufanya kila nilichomwelekeza. Alikutana na video mbili zilizokuwa zikionyesha namna tukio la vurugu zilizoaminika kuwa ni za mgomo zilivyotokea. Vilikuwa ni vipande vifupi kuungaunga na ilimhitaji mtu makini mwenye weledi wa hali ya juu. Zilikuwa ni picha mjongeo zinazowaonyesha watu wawili waliojifunika sura zao kwa vinyago wakitokea kwenye kona moja ya majengo hayo ya chuoni kisha kutokuonekana tena. Kipande cha pili kilionyesha wimbi zito la moshi likiwa hewani, huku watu wakikimbia wakiwa changu changu, hofu zikiwakumbatia. Hazikuwa na mwendelezo, lakini pia hata yeye hakuweza kuzielewa kwa haraka haraka. Alitumia muda mwingi kuzitazama zile picha mjongeo na bado hazikuweza kumfunulia jambo. Aliifunga ile kompyuta akatoka akiwa amemwacha mkuu wake mle ndani. Aliangaza macho yake pale mageshoni akaona gari tatu zitumiwazo na ofisi zote zikiwa zinafanana kuanzia rangi hadi aina. Alifuata gari moja akajiweka ndani yake. Nilikuwa nikiendelea kumtazama tu. Alinyanyua simu yake akatafuta namba niliyotumia kumpigia. Hata hivyo mimi niliwahi kumpigia. Umezikariri sawa sawa zile video mwanangu? Nilimuuliza bado nikiwa nipo kwenye utulivu mkubwa. Ndio, nimezikariri vema kiasi kwamba haziwezi kutoka akilini mwangu. Ni na kukubali hapo tu mwanangu, ni mwepesi sana wa kuelewa dhima ya jambo litakiwalo. Sikutaka uzielewe zile picha mjongeo mapema, la. Nilitaka zikae akilini mwako ili zisikupe tabu pindi ukija kuziona tena, kwa kuwa ninaamini utaziona au utakwenda kukutana nazo mahali. Nilimwambia nikiwa nimekata kauli yake, sikumpa tena nafasi ya kuhoji. Nadhani umeshajua kuwa kazi hii umepewa na taifa lako. Hatujui sababu ya watu hao kumteka mtoto Jenerali Nsamizi. Yule ni mtu mzima na mtoto pekee kwa jenerali na msiri wake. Wasiwasi wetu unaweza kuwa ni wa muhimu zaidi kuliko picha tuliyonayo. Kiusalama hatuwezi kukaa kimya. Ni mtu wetu huyo, na ni lazima kwa kila hali tukaipapase Uganda ili tujue mtu wetu alipo na alitekwa kwa lengo gani. Vyovyote itakavyokuwa, lakini lazima iwe hivyo. Hadi sasa baba yake amechanganyikiwa kiasi cha kuwekwa chini ya uangalizi mkali ili asiweze kufanya jambo lolote lile, aidha la kutaka kwenda yeye mwenyewe nchini Uganda ama vinginevyo. Kwenda yeye huko hatuwezi kuliruhusu hilo litokee katu, kwa kuwa huenda lengo la watekaji likawa ni hilo. Mwanaye anatakiwa patikane. Hili ndilo swala la msingi mwanangu. Narejea tena kusema hii ni safari ya nchini Uganda, na safari hii wa kwenda ni wewe na ni sasa. Ninachotaka ni wewe kuwa makini zaidi, kwa kuwa kama ujuavyo ni hatari kiasi gani kufanya ujasusi kwenye taifa lisilo lako. Kafanya kazi kwa weledi na usiri mkubwa, ili usije kugundulika kwa namna yote ile itakayopelekea tukaharibu uhusiano wetu na ujirani tulionao. Na kuaminia, mimi ndiye mkuu wako kwenye hii operesheni. Kiu yako kunijua ni baada ya kuhitimisha hii kazi. Naitwa Hussein Babu, ni mkuu wa usalama wa taifa kwa sasa TSS. Pia nikiwa kiongozi wa kitengo chetu muhimu cha siri sana tulichokianzisha sisi wenyewe, ambacho kwa sasa kiko chini ya amiri jeshi mkuu. Nadhani huko uendako waweza kulisikia jina hili zaidi, hasa kwa mapandikizo yetu. Nilimwongezea mzigo mwingine wa kumfikirisha, akakosa namna ya kuzungumza zaidi, akibakia kujiuliza ni Hussein Babu yupi. Akiwa kwenye kutafakari zaidi, mlango wa upande wa pili wa gari aliyoingia ulifunguliwa, akaingia kijana mmoja mrefu mwembamba mwenye mawani ya kukinga miale mikali ya jua machoni mwake. Alikuwa amekamatia begi la kuvaa mgongoni lenye sehemu nyingi ndogodogo za kuhifadhia vitu. Lilikuwa ni begi la aina ya rucksack. Kijana yule alimpatia mwanangu lile begi, kisha akafunga ule mlango na kuingia upande wa dereva. Hakuwa basi kama ilivyo awali. Unanipeleka wapi? Aliuliza mwanangu akiwa anamtazama yule kijana kupitia kioo poa garini mule. Nimeagizwa nikupeleke airport muda huu, alijibu kijana yule akiwa amenyanyua macho yake akitazama pale kwenye kioo poa. Mpuuzi sana wewe, hujui kama hii ni Tanzania? Alisema mwanangu akimkazia macho yule kijana. Kijana akajibu kwa kujiamini, najua mkuu. Nini maana yako kunikabidhi huu uchafu wako bila salamu? Nikikwambia toka garini na uje kuchukua huu uchafu wako utasemaje? Nisamehe kiongozi, nime... Shut up and close your big mouth. Usipende kuzungumza kama jiona hutaki kujibu kwa usahihi ulichoulizwa, aliendelea kufoka mwanangu. Bosi amenipa maelekezo nikupeleke. Toka nje ya gari na uondoke kabisa eneo hili, aliongea kwa ukali. Yule kijana akageuka akamtazama. Unatakiwa kuiwahi ndege ya saa 10 alfajiri. Sio kazi yako, teremka garini. Hii ilikuwa ni sauti yake ya mwisho na karipio la kijana yule akaona asisubiri kauli nyingine, kwani ingeweza kuwa hatari kwa upande wake. Hivyo haraka sana aliteremka kutoka garini akapotelea kizani. Mwanangu aliteremka naye akiwa na lile begi mgongoni mwake, aliingia kwenye gari nyingine iliyokuwa imeegeshwa nje ya yale maegesho, akaondoka nayo kwa mwendo wa kasi akielekea uwanja wa ndege. Nilimpigia simu. Una mpango wa kusafiri kwa ndege hadi wapi mwanangu? Maana kuna ndege moja tu yenye safari ya kwenda Kampala, kisha Kigali, Rwanda na kumalizia Bujumbura nchini Burundi. Je, ndio hiyo unataka kuiwahi? Maana inaondoka saa 10 kamili alfajiri hii. Nilimuuliza hivi ili kupata uhakika, kwa kuwa sikuwa na nafasi nyingine ya kuweza kuwasiliana naye kwa simu zaidi ya wakati huo. Si kama ilishindikana kabisa kuwasiliana naye kwa njia hiyo, hapana. Sikupenda kutumia njia hiyo tena mara kwa mara hadi pale itakapolazimika. Niandalie usafiri wa haraka kunifikisha Mwanza. Sawa, utaikuta kwenye maegesho yetu, nilimwambia nikakata simu. Sasa moyo ulianza kwenda mbio. Nikajua mwanangu ameingia kwenye kazi ngumu ambaye haikuwa wazi hata kidogo, hivyo alihitaji umakini wa hali ya juu mno. Niliweka simu yangu mbali kabisa na mimi, nikawasha simu zangu muhimu tu ambazo zingeweza kunipatia mawasiliano na Rais Ikulu, huku nyingine zote nikizizima. Nilijiweka mbele ya mtambo wangu nikivaa vifaa vyangu tayari kusafiri pamoja na mwanangu. Tukutane sehemu ya 3